Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ameweza kuifanya. Na usiku wa leo nitaenda kuzungumza kifupi na kuomba, lakini hasa nasisitiza wanaume ambao mmepata watoto kabla ya ndoa. Ulizaa na mtu mkiwa shuleni, ulizaa na mtu mkiwa mtaani tu, marafiki, wapenzi, ukazaa naye na mkaachana na ume move on. Hata kama ulimuoa huyo ambaye umezaa naye, lakini wakati wa ujauzito kuna mambo uliyotamkiwa, kuna maneno yaliyozungumzwa. So that's what we go to deal with. Tunaenda kushughulika na hiyo ili kuweza kusafisha maisha yetu kwa huko mbele tunakoelekea. It's very important kushughulikia vitu, sio vitu vya kuacha tu kusema ilitokea na kila mtu ameenda upande wake basi maisha yaendelee. No, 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 no. It is something we have to deal with it. Na kuna wanawake wengi sana leo ambao ni baby mamas na wana machungu mengi, wana maumivu makubwa kutokana na hali ambazo zilitokea wakati huo wa mahusiano hayo. And these single mothers wanalaani kila siku, wanalaumu. Kuna wengine ambao wanaona kama maisha yao yameshindwa kwenda mbele because of what happened. So tutaenda kuwa na maombi ya siku 5 kuanzia kesho Jumatano. Kila mwanaume ambaye umewahi kuzaa na mwanamke kabla ya kuingia kwenye ndoa akiwa kwa wazazi wake, we have to pray. There is something ambacho Mungu alinisisitiza kabisa nilipokuwa Kampala, na nikasema nikirudi nyumbani, that's the first thing I'm going to do. Najua unaweza ukasema mbona pastor maombi yamekuja na short notice. It doesn't matter. Those who are ready will pray, na wale ambao wako tayari they will join, and we're going to pray. It's a serious matter. Ni kitu cha kumaanisha kabisa. Nataka tuombe. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako usiku wa leo na kwa kumruhusu Roho wako Mtakatifu kutufundisha. Tunakusihi Roho wa Mungu umuinue Yesu mahali hapa. Roho Mtakatifu uliye faraja yetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, msaada wa karibu, na kusihi tembea kwa namna isiyo ya kawaida usiku huu, hudumia watoto wako popote pale walipo katika jina la Yesu. Hata ambao wataangalia kipindi hiki baada ya kuwa kiko saved kwenye mfumo wote ule, pia wakaguswe na nguvu zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. So it's important, kama nilivyokuwa nasema, tuweze kuomba, hasa wanaume. Wanaume mpo? Kama ni mwanaume naomba ni comment hapo chini, sema nakupata pastor. If you're a man, kama ni mwanaume unayetazama, comment hapo chini sema nakupata, nakupata pastor. So I know how many men are alive saa hii. Najua si ni watu wa majukumu mengi, na sio tu majukumu, lakini pia wanaume ni watu wa kupuuzia. We don't take things so serious until bad things happen. Asante Peter Nicholas, asante Timothy Kefa. Thank you, thank you. Mungu awabariki sana. So wanaume wengi ni watu wa kuchukulia poa. Abel, Mungu akubariki. Ni watu wa kuchukulia sana poa vitu, na ndio maana tunakutana na madhara na majanga. Lakini wewe ambaye umekuja live kujifunza, Mungu akubariki sana. So tutaanza maombi kesho, it doesn't matter idadi yetu, but we're going to pray. Na hii ni kwa faida yetu sisi ambao Mungu ametushushia hii neema. Neema sio ya kila mtu. Anasema neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Unaposema imefunuliwa, maana kuna watu ambao imefunikwa kwao. There are people who cannot see it, the people cannot access it. Kwa hiyo si ambao tumepata neema ya kujifunza haya, let us work on them, tuyafanyie kazi ili yaweze kuwa baraka kwenye maisha yetu. So kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19.
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo 3:19, the Bible says, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Na zikishafutwa anasema ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Now let me get it to the English Bible ili niweze kukupatia maana ambayo inaweza ikawa more accurate na more that you can relate, a meaning that you can relate, not just a meaning but a meaning that you can relate. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. My Bible says, Kratabaha, repent therefore and be converted, that your sins may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. Times of refreshing may come. Unapotubu na kurejea, hata kama ulikuwa kwenye ugumu, God releases the times of refreshing. Unapotubu na kurejea, hata kama ulikuwa kwenye machozi na maumivu, Mungu anaachilia nyakati za kuhuishwa. Na anaposema kuhuishwa, it carries a lot of meaning. Kuburudishwa, kuondolewa maumivu, kuondolewa machozi, kuondolewa majanga. So unapotubu na kurejea, unaingia kwenye nyakati za kuburudishwa. So which means hata kama kuna mambo ulikuwa umekosea na yamechanganya maisha yako na kuingiza kwenye hatari, baada ya kutubu na kurejea, God restores you. Eh? God restores you. Mungu anakurejesha. Mungu anakurejesha na anakuhuisha na unaingia kwenye kuburudishwa. Unaingia kwenye kuburudishwa. Na unisikilize, kwa nini unahitaji kutubu? Hasa mwanaume ambaye ulizaa na binti kabla ya ndoa. Tuzungumze ukweli, wanaume wengi, mi pia ni mhanga wa hilo tukio. I've had kids before getting married, tena with different women. So ni mhanga mmojawapo, na katika maisha yangu mimi ya huduma nilishaacha kujifanya mtakatifu kuliko Roho Mtakatifu. Nilishaacha kuigiza. I'm not a kind of pastor ambaye naficha makosa yangu na udhaifu kwa sababu it doesn't help. Kiukweli ni kwamba nilikosea na watu wanafahamu na vitu viko wazi. So when I'm teaching, I'm being very honest ili kukusaidia tuweze kurelate, uone kwamba hii kitu ni muhimu kufahamu. So tunapokutanaga na wanawake kabla ya kuingia kwenye ndoa, most of the times we go there kwa sababu ya starehe tu, kwa sababu ya ngono tu, raha ya kingono. That's what you want, sexual satisfaction. Na most of the men huwa hakunaga malengo baada ya hapo. Unataka tu kufanya mapenzi and then after that psh, kila mtu ale hamsini zake, kila mtu asogee na maisha yake. So inapokuja kutokea mtu anakuambia ni mjamzito, most of us is a shock. How? Yani it's like, yani kama unauliza how as if labda ulichokuwa unakifanya kisiweza kuleta matokeo ya mimba, lakini it's a shock. So normally to many, kwa wengi kukubali inakuwaga ni changamoto, na wengine anaweza akakubali, lakini anaenda nyumbani baada ya kuambiwa ile tukio, akili yake inakuwa imevurugika, like, sasa nina mtoto, kama haukuwa na malengo na huyo mtu. Sasa na ni ubaya wa wanaume wengi. Unaweza kukuta mwanaume anafanya mapenzi na mwanamke ambaye hana malengo naye. Yani ni watu ambao wanaruhusu erection idetermine direction zao. Maana yake pale anapopata hisia za kingono, whoever comes anataka atimize hisia zake, achujuke, apone. Lakini wengi si kama anakuwa na malengo, baada ya hapo whatever happens inakuwa ni shock. And I wonder Unafanya mapenzi bila protection yoyote, mtu akisema ana mimba unashangaa, as if hujui kama we ni mtu mzima na umefika umri ambao unaweza kuzalisha. So it becomes a shock. Kwa hivyo shock sio kwako tu kama mwanaume, lakini sasa mabinti wengi ambao unakuta umekutana nao walikuwa na malengo na maisha yao, na kupata mtoto ambaye anakuwa amesababishwa na wewe kunasababisha malengo yao yaweze kuzuiwa au kukatwa. Na hata kama wengine wanapataga nguvu ya kuendelea, but it's not easy. Na wakati mwingine unakuta umezaa na binti ambaye ndio mtoto wa kwanza kuingia chuo kikuu kwenye familia yao mzima. Baba yake ni maskini, mama yake ni maskini, na kama unavyofahamu kawaida ya Afrika wanasomesha mtoto wakitegemea aje kuwasaidia, aje kuwafaa baadaye. Sasa wewe unakutana naye katika tamaa zako za kingono, unafanya naye mapenzi, anashika ujauzito. Tayari kule nyumbani kuna maumivu yameshatokea. Baba yake ananung'unika ndani. Hata kama watamkubali, hawezi kumfukuza, ni mtoto wao, watampokea, lakini deep inside kuna maumivu makali sana ambayo yamesababishwa na tendo hili. Na wengine wanalaani, wanaongea maneno mabaya, kaka ataumia, dadangu amepewa mimba bwana, kuna mjinga mmoja akampa mimba dadangu. Ndugu wa karibu, majirani wataongea, so it becomes a disturbance kwenye family pande zote. Hata kama utaenda na wazazi wako mkayarekebisha na maisha yakaendelea mbele, lakini bado kuna maneno yalitamkwa. Kama sio huyu kijana, binti yangu angekuwa wakati fulani. Kama sio huyu kijana, hata kama ni binti alikulazimisha. Kuna binti wanakupenda, anajiforce kwako, anakuletea huku na huku, unakwepa, unakimbia, ana wewe mpaka inafika mahali unakuta mmeshatembea naye na mwisho wa siku anashika ujauzito. Na kuna ambao wanajitegesha, wanatega mimba, lakini still bado akija kupata ujauzito family zinaumia. Hata kama ni binti ambaye alijilengesha, it doesn't matter. So kuna maumivu ambayo brother umeyasababisha kwenye familia. So kuna maneno uliyotamkiwa mabaya. Wapo waliolaani vijana wa hivi, nilikuwa na uwezo ningemfunga na nini. So huyu amekutamkia kutoka moyoni, anatamani maisha yako yaishie gerezani. Hata kama hana uwezo wa kufanya, lakini ameshatamka na kinywa kimetoa na ardhi imeandika. So ardhi ikishaandika juu yako maneno yaliyotamkwa, it becomes something dangerous. I will show you something hapa. Nitakuonyesha kitu hapa. Kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 22 na mstari wa 29. Yeremia sura ya 22 na mstari wa 29. Si anasema e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Huyu mfalme alikosea, na alipokosea Mungu akatuma neno kupitia Yeremia. Anasema nchi iandike, ardhi iandike kwamba mtu huyu hana watoto, number one. Kwa hiyo hata kama ana watoto hawatamfaidia kitu. He'll be having kids kama maboksi tu. Hujawahi kuona mzee anazaa watoto 9, watoto 10 na anakuja kuzeeka anakuwa mlinzi. Mzee kabisa wa miaka 65, 70, ana mvi kichwa kizima, anakaa getini analinda.
Na ana watoto 9, na wengine wamefanikiwa, wengine wako nje, ni ma drug dealer, ni nani, wana maisha ya kueleweka, wengine wanafanya kazi za maana, lakini nobody is helping him. So huyu ana watoto lakini imeshaandikwa kwamba hana watoto, na ni nchi, maanake ardhi imeandika. So ukishalaaniwa na haya maneno yakatamkwa na ardhi ikayashika, wherever you go, popote unapokwenda uta struggle. Hata utoke Tanzania uende Marekani, ardhi ni ile ile. Hata utoke Marekani uende Japan, ardhi ni ile ile. Utoke Japan sijui uende Australia, ardhi ni ile ile. Utoke Australia uende Brazil, ardhi ni ile ile. Wherever you go uta struggle, huoni breakthrough. Utafanya kazi kama punda, lakini mshahara wako utakuwa hauna, unafanya kazi kiwango cha tembo. You work as big as an elephant, but your pay is like an ant. Unafanya kazi ngumu kama tembo, unalipwa mshahara wa siafu ambao haukufai. Why? Because something is been spoken upon you. Kuna kitu kimezungumzwa juu yako na kimeshaandika kwenye ardhi na kina pursue maisha yako. Hasa worst enough ni kama ukiacha kumtunza au kumlea mtoto uliyezaa naye, uliyezaa na huyu mwanamke, ukamwacha, labda mmekorofishana, labda mmefanya nini. Na kuna wanawake wengine mkishazaa nao wanakuwa viburi, kelele ni nini, anakuzingua, hakupi access na mtoto wako na nini, alafu anaenda kusema maneno ya hovyo, atunzi mwanaye, wakati ukijaribu kujisogeza kuwa karibu na mtoto, anataka kutumia njia ya kuwa na mtoto muwe karibu naye, wakati wewe na yeye mlishamalizana, yalishaisha, but the kid is there. Sasa wanataka kutumia mtoto kama mlango to come back into your life. Na unapogoma, hasa unapokuta umeshasogea na maisha, wenda ulishaoa and somebody uliyezaa naye labda hajaolewa. Sasa kila mara unapotafuta access na mtoto anataka kutumia mlango to come back to you, kwa sababu most of them unakuta ulishazaa naye anakupenda, they open their hearts for you, wanafungua moyo wake kwa ajili yako. Kwa hiyo kukusahau sio ngumu. Na wako wengine ambao ninawafahamu hawakuolewa tena baada ya kuzaa, they just raised their kids na wakaendelea na maisha, hawakuolewa tena. Sasa aliyesababisha udada asiolewe tena ni nani? It's you. Alikuwa na ndoto za kuolewa, mkakutana kwenye mapenzi, ukamlaghai vitu vingi, lakini haukuwa unampenda, haukuwa na, unaweza kama ulikuwa unampenda lakini haukuwa na malengo na maisha yake kwamba she's a future wife or whatever. You're just enjoying yourself katika upumbavu wa zinaa na uasherati, and then you got a child. So hii inakutengenezea tatizo, maana kuna vitu vimetamkwa kwenye ardhi. Kuna mtu ametamka kwa uchungu, anaposhindwa kufanya mtihani akafukuzwa shule akarudi nyumbani, na alikuwa na ndoto za kuwa dokta, kuwa engineer. Kilichomfanya akae nyumbani ni mtoto, na jinsi ya kulea mtoto hana. Sometimes natembea nchi mbalimbali, unakuta barabarani, uko kwenye gari, unaona mdada na mtoto mgongoni, anauza kitu ili aweze kusurvive na mtoto. That is so painful. Unakuta mtu aliyemzalisha hajafa, yuko hai, ila akampotezea. Mtoto sio wangu, mimi siwezi kuzaa na wewe. Mzee, ulipokuwa unaogelea kifuani kwake ukutegemea kwa atashika mimba. So that's what people do. Kwa hiyo inaumiza. Na haya malaana wanayotamka watoto wanapoteseka haitakuacha salama. Haitakuacha salama. Haitakuacha salama. Hata ukinengeneka vipi ukajifanya umepotezea, maisha yanaenda, hii kitu haitakuacha salama. So we must pray. Biblia inasema tubuni mkarejee. Tubuni. Repent and return. Repent and return. Tubuni mkarejee. Unapotubu Mungu anakusamehe. So cha kwanza ni kutengeneza mahusiano yako na Mungu ili uweze kupata msamaha. Mungu akusamehe na kurehemu kwa kile ambacho umekifanya na kile ambacho umekipitia na kile ambacho umekisababisha. That is very important to know. We need to repent. So tunapoenda kutubu, namwendea Mungu na kutubia makosa tuliyofanya, maumivu tuliyosababisha. So the number one thing is repentance. Tunaanza maombi ya toba kesho, tutafunga masaa 12 na usiku tutapokutana hapa kwenye live stream nitaendesha maombi lakini pia nitashare maombi ya kuombea kwenye wall asubuhi. I will share The prayer that we're going to be praying for 5 days. Na Jumapili tutakuwa, kwa wale ambao mko Dar es Salaam, kuna ofa. Kutakuwa na ibada maalum ambayo na mengine kufanyika ibadani, nitakuwa na nafasi ya kuomba na wewe na kupaka mafuta so as to remove anything that is covering your life. Wako watu ambao umeoa mke wako, mke mzuri, umeoa kwa ndoa halali kabisa ya utakatifu, lakini mpaka leo mnatafuta mtoto hampati, na kumbe ulizaa na mwanamke na ukamtelekeza mtoto ukakimbia, na kule kuna vitu mama ametamka, ndugu zake wametamka, kwenye ulimwengu wa roho vimeshaandika. That is why una struggle, hupati mtoto. Mtashangaa wengine baada ya maombi haya ya toba is 5 days, mke wako atashika mimba, utazaa. Utashangaa unapata kazi, utashangaa tenda zako zinaenda, utashangaa kiwanja ulichokuwa unauza kinapata mteja, utashangaa magari uliokuwa umeagiza yanakubalika, yanaingia, tenda ambazo ulikuwa umeomba zinakuwa accepted. Utashangaa mpenyo usiokuwa wa kawaida baada ya kuingia ulimwengu wa roho na kuomba toba kwa haya ambayo tumeyasababisha. It's very important. Katika maisha ni muhimu kujiambia kweli na kutambua kama ulikosea, kurudi na kutubu na kurejea. It's very very important. Kwa hiyo nataka ufahamu ya kwamba mawazo ya Mungu juu yako ni mema na Mungu anakuwazia mawazo ya amani. It doesn't matter what you've done, haijalishi. Mungu wetu ni wa haki na rehema. Labda ulijikataa, ukajikinai, ukajiona ufai, ukawa mtu wa ajabu. You can still come back and make over your life. Na inawezekana wengine umezaa watoto watatu, wanne. Kuna mtu nilimuona kwenye program moja hivi Marekani, ana watoto 29, 29 children with different baby mamas. Watoto 29 na mama tofauti. Na katika watoto anaotunza si ni watatu tu, wengine wote wanahangaika na mama zao huko. Huyu mtu maisha yake lazima yawe mabaya sana, lazima yafunge. Lakini pia mbali na hayo, kuna marudio ya uovu. Uovu wote unaotokea usipotubiwa na kufutwa na kuondolewa, unabaki kwenye ulimwengu wa roho, unabaki hewani ukisubiri uzao wa huyu mtu kuweza kuingia tena na kuendeleza majanga. So tusipotubu na kuomba rehema na kufuta haya maroho ya kuzaa kabla ya ndoa, mapepo yanayosukuma kwenye uasherati, you might find out that baadaye, sometimes after, ukaja kuzaa mtoto wako naye akaja akazaa nyumbani, kwa sababu inakuwa ni repetition, au binti yako akazalishwa nyumbani. No matter how you keep her, haijalishi unamuombeaje, I mean, haijalishi unamtunza vipi, unaweza ukawa mkali sana ukafuga mpaka chui nyumbani and still binti yako akashika mimba. Why? Because it's a spiritual thing, ni nguvu ambayo iko kwenye ulimwengu wa kiroho and you must fight it with prayer. Lazima upambane nayo katika maombi. Kwa hiyo hata kama wewe hujali, basi tubu na kuomba kwa ajili ya kesho ya watoto wako. Najua hakuna hata mmoja ambaye umewahi kuzaa kabla ya ndoa unayetamani mwanao azalishwe kabla. We don't like that. We don't. We don't. Kwa hiyo we better pray, bora tuombe ili kwamba Mungu aweze kutusaidia kurekebisha kesho za watoto wetu. Lakini the most important thing ni kwamba jambo la muhimu kabisa ni kwamba if there's any means, do whatever it takes, hudumia mtoto wako. Do whatever it takes, hudumia mtoto wako. Baba uliyezaa na mwanamke nje ya ndoa, kabla ya ndoa, hudumia mtoto wako. Mtoto hana dhambi. Dhambi ni kati yako na mzazi mwenzako. Mtoto hana dhambi. Take care of your child. Na kama unanisikiliza hapa ni mwanamke na mume wako amekosea, kama unanisikiliza hapa ni mwanamke na mume wako amekosea, amezaa nje ya ndoa Nisikilize mama, umekasirika, whatever that has happened, mruhusu amtunze yule mtoto, mruhusu amtunze mtoto. Mtoto hana kosa. A child is innocent. Mtoto hana hatia. Mtoto atunzwe, mtoto asomeshwe, apatiwe mahitaji yake yote. Na kama ni mama, usimnyime baba access na mtoto wake, kwa sababu you cannot train a boy to be a father when you are only a woman. There are things you don't understand. Kuna vitu vielewi. Kama hamna majanga au hamna hatari, kama kuna hatari, let's say baba ni teja au ni jambazi, ni muuza madawa ya kulevya, unajua kabisa anaweza akamuingiza mtoto kwenye biashara haramu, unaweza ukamprotect mtoto ukamweka mbali naye. Lakini kama baba ni mtu mzima na akili zake na ametaka nafasi ya kuwa na mtoto wake, mpe access. Mpe access. Usivunje mahusiano kati ya baba na mtoto. It is very wrong. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Kama baba hajamkataa mwanae, let him take care of the child. Mpe access. Sijasema ukajibembelezeshe. Ndio labda sasa hivi uliolewa na mtoto wako na mume wako akamkubali anamlea, baba yake hangaiki naye, amtafuti, uanze kumtafuta baba yake kumpeleka kwa mtoto kule. I'm not saying ufanye upumbavu. Angalia mazingira yako yalivyo, lakini kama mtu mwenye mtoto wake anatafuta access na mtoto, allow them to have relationship. Waruhusu wawe na mahusiano. So brothers, take care of your child. Mtunze mtoto wako. Mtunze mwanao. Tuma ada. Tuma ada. Lakini wakati unatuma ada, some baby mamas are crazy. Some baby mamas wanakuwaga na machungu yasiyopona, wanakuwa na ukichaa fulani hivi. Kwa hiyo unapotuma ada, kama inawezekana, fungua akaunti ya mtoto, weka pesa kule, ili unapotuma ada uwe na risiti. Make sure whatever you do to a child una risiti, kwa sababu mara nyingi sana huwa unakuja kugeukwa. I'm speaking the things that I've experienced myself and I know what I'm saying. Utatuma pesa, utatunza mtoto na utalipa ada. Mwisho wa siku utakuja kusemwa kwamba hujali mwanao, umemtelekeza, haumtunzi, hauna muda naye. Sasa kuepusha ya maneno hizi fyongo za kihuni hizi, maneno maneno haya yasiyokuwa na maana, tunza kumbukumbu. Na ukituma pesa asikwambie utume kwa wakala. Kama unatuma kwa mama yake, kwa mama wa mtoto, tuma kwenye namba yake. Tuma kwenye namba yake, screenshot your message, save kwenye email. Na ukishamaliza kutuma, mtumie na message, nimekutumia hela ya ada kwa ajili ya mtoto, weka na jina. Hii ni ushahidi wako, ili kesho unapotaka kuclaim mtoto wako akisema hujawahi kumtunza, unaleta kumbukumbu kwamba nimekuwa natuma ada, nimekuwa natuma hela ya matumizi, nimekuwa natuma hela za chakula, nimekuwa nalipa bili za hospitali. Na kama Mungu amekufanikisha, mkatie bima mtoto, bima ya afya, ili hata akiumwa mama yake asihangaike, ampeleke hospitali atibiwe na bima, and uwe unailipia mara kwa mara. Lakini sisemi kwamba kwa kufanya haya ndio urudishe tena mahusiano na baby mama ambaye ulishamwacha na umeoa na umemove forward. No. Lakini pia kama hajaolewa na wewe hujaoa na bado mna amani and you think you can get married, mnaweza mkafunga ndoa mkaishi, why not marrying the mother of your child na mkasonga mbele, mkaendelea na maisha. Kama mnaona destiny zenu zinaendana, hamna ugomvi, hamna nini, mnaelewana, mnafanya vitu vinajengeka vikaenda. Maybe there was a fight na mmeshaisort imeisha, there's life again, na unahisi unaweza unampenda and she loves you back, why don't you move forward? Yeah? Kwa hiyo usifanye maisha kuwa magumu sana. Usifanye maisha kuwa magumu sana. Just try to settle things up. Settle things up. Mungu amekufanikisha na una fedha. Hata kama umeoa, tengeneza maisha ya yule mtoto wako kule ambako yuko. Tengeneza maisha yake. Anaweza asiwe na nafasi Katika familia hii huku, eh? Hasa kama hukaa naye muda mrefu, maybe 17 years, 16 years, kumleta tena within the family ambayo unayo sasa hivi might be a challenge, kwa sababu tayari ana malezi tofauti na malezi ambayo watoto wako wanayo. Na kuna wamama ambao wanatengeneza watoto katika hali ya kumfanya kuwa mkorofi, kuona hakupendwa na baba, anamjaza maneno ya hovyo. So he might come in your house and bring problems. Lakini kama unaweza kumchukua, mchukue, mlee na wadogo zake wengine, ili azoee matunzo na malezi ya nyumba hii ambayo wewe uko kama baba. Hasa kama ni mtoto wa kiume, it's very important akalelewa na baba yake. If there's any means you can fight for your child, fight for your child. It's very important. Hata kama atafichwa wapi, pekua, tafuta mtoto wako. Usiache damu yako ikapotea. Take care of your child. Ile ni hazina yako. Mama amehama, sio ameenda wapi, find out your child. Naamini unanielewa. It's very important. So mbali na kuomba, we need to kurekebisha haya mambo na kuyaangalia jinsi ya kuyatengeneza. But usiache kutunza mtoto wako. Hata kama mke wako ana hasira na nini, talk to her, mueleweshe. Mueleweshe. Ikiwezekana basi mke wako ndo anatuma hela za matumizi kule, kama hataki mawasiliano kati yako na bibi mama, kwa sababu pia wakati mwingine mtu ambaye mlishawahi kufanya kukua kwenye mapenzi mpaka mkazaa, many times unapotengeneza loophole yoyote ni rahisi sana kuanguka tena. Ndio maana unaona kuna watu wamezaa mtoto mmoja, wakazaa wa pili, wakazaa watatu, kwa sababu tumetengeneza mahusiano fulani na urafiki hapa karibu usiokuwa na msingi. If you're married, heshimu ndoa yako. Listen to your wife, msikilizane, muelewane how to handle these issues. Sasa nyie ambao mmeficha na mna watoto, I don't know how you're gonna handle it. Sisi wengine we were open from the beginning kwamba no, mimi I love you, yes, but I have a child. So it helps huyu mwanamke unayekuwa naye pia anaelewa kwamba ndoa anayoingia ina vitu fulani, so anaanza kuadjust mapema. Lakini pia usiruhusu, kama umeoa uko kwenye ndoa, usiruhusu baby mama akatukana mke wako. No, don't allow that. Huyo umeshamuoa, umemlipia mahali, unaishi naye ndani, she must be respected. Kama anataka mawasiliano mazuri na wewe, basi aheshimu mke wako. That's it. Or else hataki, tafuta namna ya kuwasiliana, kama ni kutuma matunzo, matumizi, you see how to do it, find another way. Lakini isikuletee, nisije nikafundisha haya afa yakakuletea ugomvi na mvurugano kwenye maisha yako. No, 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 no. Tafuta namna ya kufanya, sort, kaa na mkeo, zungumzeni, check how to help your child. Lakini usimwache mtoto akateseka. Baba unakula vizuri, unalala, unaishi maisha mazuri. Watoto wako wengine wana bima za afya, wanasoma shule nzuri, alafu yule kule yuko kijijini, sio ameachwa kwa bibi. Ni dhambi and itakutafuna. Ukifanikiwa, build a future for your child. Ndio maana mwanaume ukishazaa watoto huwezi kulala, you must pambana, inabidi upambane hela yote, wanasema watu wa Arusha. Pambana. You cannot sleep when you have children. Ni dhambi mtoto wako kuishi maisha ulioishi wewe, au kurudia mfumo wa maisha ambao uliishi, kupata shida ambazo ulipata. It's very important. Hivi vitu lazima niviseme kwa ukweli, kwa sababu pia I know watumishi wa Mungu tuko wengi, lakini kila mmoja ameitwa kwa sehemu yake, na kila mmoja anaweza akazungumza mambo ambayo Mungu anamuonyesha kuona. Sasa siwezi kusema mchungaji wako anakosea kwamba hasemagi vitu kama hivi, huenda hana uzoefu navyo. So wengine tulipita kwenye hayo ili kusaidia wengine ambao wanapita huko leo. This is very important, na ninamsihi Mungu kwa niaba yako, kwa jina la Yesu, Mungu akupe rehema na neema. Wewe ambaye umekuwa na njaa ya kutunza mwanao lakini uchumi umekuwa mbaya, ninakuombea katika jina la Yesu. Usiku wa leo Mungu akufungulie milango, Mungu akupe neema, baraka ya Mungu ikushukie, na kila ambacho unagusa kufanya kwa ajili ya uzao wako Bwana akibarikie.
katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea wewe ambaye ulikuwa na mtoto na amefichwa na hujamuona for 5 years, 6 years, 7 years, Mungu atengeneze mazingira na akulink tena na uzao wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Be proud of your child. Jivunie mwanao, usimuone kama ni laana. Mtoto sio laana, mtoto ni baraka. Haijalishi amekujaje. Huenda wewe haukuwa tayari kuzaa, lakini maadamu Mungu aliruhusu mtoto akazaliwa, kwa sababu anayetunga mimba ni Mungu, sio mtu. It is God who puts a child in the womb. That is why kuna wanawake wengi ni matajiri, wana fedha, wana ndoa nzuri za heshima, wajitunza ujana wao wote, lakini leo hii ni wagumba, hawana watoto. So anayeweka mtoto tumboni ni Mungu, sawasawa na kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, tena kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii kwa mataifa. So anaingiza mtoto tumboni ni Mungu. Niye mlikuwa mna starehe tu, but God created a child inside the womb. So a child, mtoto hana dhambi. Dhambi unayo wewe na mama yake. Kama mlifanya uasherati au ni zinaa, it's up to you, but a child is innocent na ana haki ya kupewa matunzo yote kama mtoto. Ana haki ya kusoma shule nzuri, ana haki ya kupewa matibabu, ana haki ya kutunzwa, ana haki ya kupewa toys kama ni kwenye umri wa kupata toys, kununuliwa baiskeli, vitu vya kuchezea. Take care of your child in Jesus name. Don't be a man ambaye unakimbia majukumu, una desert majukumu. Hapana, pambana, tunza mwanao, hata kama ni kwa kidogo. Hata kama ni kwa kidogo, share with your child. Share na mtoto wako. Share na mtoto wako. And sometimes unaweza ukawa unapitia majanga ambayo you do a lot to your child, lakini havisemwi. Watu wanasema mabaya tu. Yaani ni kama hujawahi kufanya kitu kwa mtoto wako. Hii isikuumize. Hii isikuumize. Wewe endelea kufanya kwa mtoto wako. Useme, natoa, natuma pesa, nafanya nini, bado nasema nimemtelekeza mtoto. That's what they say. Kwa sababu a baby mama is angry with you. Kama hajapitia madarasa ya Pastor Nick hapa ya Tumaini Jipya na akaponywa moyo akajifunza kusamehe, ana hasira na wewe. So hawezi, kwa sababu ana hasira na wewe hasa kama uli move on na ukaenda ukaoa au una mahusiano mengine, hasira ndio inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo whenever they ask you, they ask her about you, wanapomuuliza kuhusu baba wa mtoto, lazima ataongea mambo yasiyofaa. So accept it kwa sababu ana hasira. Lakini wewe usiache kuhudumia mtoto wako. Don't stop to take care of your child. He or she is your child. Love him, love her, take care of them. Let them know they have a daddy they can trust. Not just a father, be a daddy to them. Be a friend, somebody that they can rely on. Wasaidie. Ponya akili zao, ponya fahamu zao. Unapotoka na mtoto mkaenda naye mahali, akala, akaenjoy, akacheza, ukamfanyia shopping, kuna kitu inaumba ndani yake. Maana mwingine tangu amezaliwa hajawahi kuona uso wa baba yake. It is very bad. Fight, fanya kitu. Ikiwezekana kama hujawahi kwenda huko ukweni kwenye watoto wako na fedha unayo, tafuta mtu wa familia hiyo, jua taratibu za kimila, taratibu za kabila yao wanafanyaje. Chukua watu wazima, you can pay them, waende wakuombee msamaha, ili upewe namna ya kugomboa mtoto wako so that you can have access to your child anytime, ili uweze kuwa na access na mtoto wako. Wengi najua Mungu ameshawabariki sasa hivi, uchumi unaeleweka, you can handle your life. Kwa hiyo kutunza mtoto mmoja is not an issue. So try to find out mila za watu zikoje, kama binti akizaa na gomboaje mtoto, fuatilia huo utaratibu, then have access to your child. Upate si access unasemaje Kiswahili? Upate access, upate hivyo hivyo, ushanielewa. Upate access na mtoto wako kwa jina la Yesu. It will be a blessing. Itakuwa ni baraka kubwa. Nadhani mpaka hapo umenielewa. So tunapoenda kuomba kesho, you can see tuna mengi sana ya kuombea. Tuna mengi sana ya kuombea. Kwa siku hizi 5 tutakazokuwa mbele za Mungu. Wanawake pia you can join us to pray.
Hasa kama mwanamke ni single mother, you can pray with us ili kwamba yale maroho ya baba ya kuacha, ya kuterekeza responsibilities zisiingie kwa mtoto wako. Mtenge na maroho ya familia yake huko, malaana yaliyoandikwa kama tulivyosoma kweli Bwana, nchi imeandikwa kwa Konaia kwamba nchi imeandika huyu hana watoto, hatafanikiwa. So you speak for your child, unamtumikia mwanao ya kwamba mwanangu atafanikiwa kokote anapokwenda, mwanangu atainuka, mwanangu atasimama, na maisha yake hayatakuwa na kumbukumbu yoyote inayoonyesha ubaya kutoka kwa baba yake au ukoo wa baba yake. Now, kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia sasa hivi ninapoongea, I hear in my spiritual antennas God has dropped something. Kuna wanaume ambao baada tangu umezaa na mwanamke huyu na ukaacha mtoto huko, ulikuwa somebody you're watching me right now, I don't know where you are, God hasn't shown me ready, but you had, ulikuwa na akili ya maisha, unapambana, vitu vinaenda, lakini sasa hizi umekuwa kama kuna giza limepiga kwenye ufahamu wako, hauna mawazo yoyote ya maana, umekuwa kitu fulani cha ajabu. Something has happened. Ni maana yake ulimwengu wa roho kwako umefungwa na neema ya kiuchumi imetuama. Kutuama ni kama maji yaliyosimama, stagnant water, ambayo hayawezi hayana kitu kinachoingia wala kutoka. So ni kama umekwama and unaanza kuoza. I pray in the name of Jesus. Tunapoingia kwenye maombi haya ya siku 5, Mungu akufungue. Na tangu naomba usiku huu katika jina la Yesu, ufahamu wako uachiliwe. Ufahamu wako uachiliwe. Isaya 1:18 inasema, Isaya 1 sura ya 18. Anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. So kubali ukatii ili ukale mema ya nchi. Usifanye shingo yako kuwa ngumu. Twende kwenye toba. Kufunga masaa 12 kwanza, pia una save hela. Hela ya breakfast una save, hela ya lunch una save. So hata kama uko kazini, you are saving money. So you'll be saving good money in 5 days. Kama unakula 4,000 asubuhi, 10,000 mchana. 4,000 asubuhi, that's 14,000. Times 5 days. See, you have a good money. Kwa hiyo usiogope kufunga. And you won't be taking anything, not even tea. Hatusemi si dry fasting. I mean wanasemaga si fruit fasting, sijui juice fasting. No. Unaamka asubuhi, you don't put nothing in your mouth zaidi ya kupiga mswaki. You go. Kama unafanya kazi ngumu sana ambayo kwamba you have to have something in your tummy, labda unabeba zege sasa. At least you can have water in between. Unapoona umechoka sana, you can have water. So jioni tutakuwa tunakutana kwenye maombi hapa. So utakuwa umeshafungulia na nini, lakini nitakupa prayer points ambazo ule muda ambao wenzako wanaenda lunch, muda ambao wenzako wanaenda lunch au breakfast, jifungie mahali uombe. That's ndivyo ambavyo maombi yanakuwa powerful. Saa ile ambayo wengine wanaenda kula, kunywa chai, kaa omba. Saa ya chakula cha mchana pia kaa uombe. Kile ambacho tutakuwa nimekutumia kwenye wall. So fuatilia kwenye wall yangu ya Facebook Nick Shaboka JR, hapa Instagram Pastor Nick Shaboka, nitakuwa nimeweza kupost hayo maombi. I want us to pray. Nikubariki ukawe na usiku mwema. Usiku umeenda, but kesho kumbuka tunaomba, usisahau kufunga kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema, na hakuna ambacho Mungu wangu hawezi kufanya kwako. I want us to pray. Napoenda kuomba sasa, sio kwa ajili ya wanaume peke yao, hata kama una changamoto nyingine, God is going to answer. Kama ni mgonjwa, napoomba weka mkono kwenye kifua chako. Just touch your chest. If you're sick anywhere in your body, there are going to be miracles right now as I'm praying. Kunaenda kutokea miujiza sasa hivi ninapoenda kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namuona mtu katika ulimwengu wa roho, una shida ya uti wa mgongo, una shida ya uti wa mgongo, una shida ya uti wa mgongo. God is healing you right now. Mungu anakuponya dakika hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uti wa mgongo unasagika. Mungu ana create a brand new disc, brand new disc kwenye huo uti wa mgongo dakika hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Manto prosia riba santa yakataba raba sande debosa koraba saka raba sa. Pray, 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 pray kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema na neema, Mungu wa rehema na neema, tunakusihi usiku wa leo, tusamehe Bwana, turehemu, turehemu kama wanaume. Tunaomba kwa niaba ya taifa hili, kwa niaba ya Tanzania, kwa niaba ya Dar es Salaam e Bwana, kwa niaba ya Arusha, kwa niaba ya Mwanza, kwa niaba ya Musoma, kwa niaba ya Songea, kwa niaba ya Kagera, katika jina la Yesu. Karabasaka rabasande debosa, kwa niaba ya Mtwara e Bwana, Lindi, Manyara, Manto Prosibra Irabasaya Karabasaka, kwa niaba ya Dodoma tunaomba e Bwana rehema juu ya taifa hili, kwa wanaume wote waliozaa kabla ya ndoa. E Mungu wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunaomba toba Mfalme, kwa maumivu tuliyosababisha kwa wazazi wa mabinti, kwa maumivu tuliyosababisha Bwana kwa ndugu zao walezi walikuwa wanawasomesha. Tunaomba rehema Bwana, kila uchungu tuliosababisha kwenye hizi nyumba, Mungu katurehemu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Komesha vilio e Bwana. Ndio maana wanaume wanakufa mapema, wanakufa kabla ya wakati, maana vinywa vingi vinatusema vibaya. Tunaomba rehema Bwana, tunakataa mauti kabla ya wakati katika jina la Yesu. Kila baya ambalo limetamkwa tunalivunja kwenye maisha yetu, tunakataa kifo kabla ya wakati. Tupe uhai e Bwana, ili sauti ya baba isikose kusikia kwenye nyumba. Tupe uhai mrefu, tupe maisha marefu, ili sauti ya baba Jehova isikose kusikiwa ndani ya nyumba. Turehemu Mungu kwa ajili ya watoto wetu, turehemu Bwana kwa ajili ya kizazi kijacho. Tutakifundisha e Mungu, tutakifundisha e Bwana, kwa makosa ya zinaa, hatari za zinaa, hatari na athari za uasherati. Tutakifundisha athari za uasherati katika jina la Yesu. Karabasaka rabasia inda rabasaka rabasaya manto brosibra handi karabasaka rabasaya. Tunaomba rehema e Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Mararabasanta rikata bayarabasia mando hurubosa karabasaka rabasa karabasaka rabasa yata manta radabasia korabasande debosa Ikatabarabosaya mayakarabasandedebosa korabasandedebosa. In the name of Jesus, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana kwa ajili ya watoto wetu katika jina la Yesu. Haya maroho e Mungu yasivuke kwetu na kuingia kwa watoto wetu na wajukuu wetu. Tunakataa maroho ya uasherati. Karamanto satakatamantaha lebo shatarabasaka rabasa sharabarabarabasaya mantaharabasia korabasaka rabasaya. Taja majina ya watoto wako ambao umewazaa huko, taja majina yao sahihi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na waachanisha wanangu na maroho ya ukoo wa familia yangu kwa jina la Yesu. Na waachanisha Bwana, na waachanisha Bili katika jina la Yesu. Manto prosia riba hata korabasaka rabasa. Na waachanisha Ethan Bwana na maroho ya ukoo kwa damu ya Yesu. Mapepo ya kufuatilia e Mungu, maroho ya marudio kwa jina la Yesu. Uongo wa Ibrahimu ukaingia kwa Isaka, ukaingia kwa Yakobo, ukawa mbaya zaidi kwa watoto wajukuu wa watoto wa Yakobo katika jina la Yesu. Tunakataa e Bwana kila uovu uliopita kutoka kwetu kuingia kwa uzao wetu, tunaukataa kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, karabasaka rabasaka rabasa rabasaka rabasa rabasaka rabasa yanta manta manta shata manta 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 sarababababa karamanta rabasande debosa braharabo sanda dabasa. Tunatubu Bwana kwa ajili ya ardhi yetu ya Tanzania kwa damu ya Yesu. Kila uovu ulioandikwa Bwana Ya wanaume kutofanikiwa, wanaume kuwa mikia, wanaume kuwa wa mwisho, kutunzwa na wanawake. Tunakataa kwa juu ya wanaume wote katika jina la Yesu. Marebo santabaya koraba santabaya rande debo sakarabasa korabasaka raba yarabababababa sandarabasia korabasaka, kwa damu ya Yesu. Ponya nyumba zetu e Bwana, ponya nyumba zetu e Bwana, ponya nyumba zetu e Bwana.
Va plus loin.
Manto sata rikata rabasaka rabasa, katika jina la Yesu.
Encore.
Achilia uchumi wetu, achilia uchumi wa wanaume wote e Mungu, ila laana ikafutwe kwa damu ya Yesu.
Come on.
Popote ambapo pana deni, tunalipa damu ya Yesu. Laana iliyopiga uchumi wetu ikaachie katika jina la Yesu. Sante e Bwana. Tumelaumiwa wakati mwingine kwa makosa ambayo hatukuyafanya e Mungu. Tumesingiziwa mabaya mengi kwa sababu ya kosa moja. Turehemu e Mtakatifu, tupe neema Bwana, kwa jina la Yesu. Na kuombea sahihi, Mungu akupe appetite ya kuomba na appetite ya neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, akupe na appetite ya kufunga katika jina la Yesu. Akupe kiu ya maombi, akupe kiu ya kusoma neno. Kwenye siku hizi 5, Mungu akufungue macho yako ukaone mambo hujawahi kuyaona. Kila giza la laana likuachie kwa jina la Yesu. Kila laana uliyotamkiwa haina nafasi wala sehemu kwenye maisha yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, I'm praying for you. I'm praying for you. I'm praying for you. I'm praying for you. Binti yoyote ambaye umezaa nyumbani, binti yoyote ambaye umezaa nyumbani, hear me, hear the word from the man of God. Msichana yoyote ambaye umezaa nyumbani, ukiwa kwa wazazi wako, it doesn't matter what has happened, hata kama wamekusamehe, get time, tafuta zawadi, go to your parents, kila mmoja kwa nafasi yake. Nenda kwa mama, muombe msamaha kwa kumkosea na kumvunja moyo na kufanya ambayo hakuyatarajia. Give her something, muombe, mwambie nibariki. Na nasikia binti yoyote ambaye umezalishwa nyumbani, hata kama walikusamehe, tafuta muda binafsi, nunua zawadi, you can get money or something. Nenda kwa wazazi wako mmoja mmoja kimpango wake, mpe, mwambie mama nisamehe, nilikukosea, nilikuvunja moyo. Baba nisamehe, nilikukosea, nilikuvunja moyo. Hata kama aisha kusamehe, tubu, alafu mwambie niombee, nibariki, bless me. Nakwambia utaona mpenyo ambao hujawahi kuwaza kwenye maisha yako. Natamka kama sauti ya Mungu, you will see greatness baada ya kufanya hivi, kwa jina la Yesu Kristo. May God answer your prayer. Mungu ajibu maombi yako. Kila ambacho umtafuta Mungu kufanya, Mungu akuonekanie, Mungu akupiganie. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa majibu kwenye maisha yako. Unapoamka siku ya kesho, I bless your Monday, I bless your Tuesday, I bless your Wednesday, your Thursday, your Friday, your Saturday and your Sunday. Wiki hii ukapate majibu yasiyokuwa ya kawaida. Wewe ambao unatafuta kazi muda mrefu, ulee familia, nakupa hiyo kazi kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana, na kumbuka kutembelea YouTube ya Nick Shaboka Junior, Nick Shaboka JR. Kuna masomo mazuri sana. Nenda, usisahau kusubscribe na kucomment. Alika watu, screenshot ile channel, watumie, waambie tafadhali subscribe kwenye hii channel. Itakuwa baraka sana kwenye maisha ya wengi. Barikiwe sana. Mungu akutunze. Wanaume tukumbuke kesho tunaanza mfungo wa masaa 12, Jumatano mpaka Jumapili. Maisha yako hayatabaki jinsi yalikuwa, na kila jioni tutakutana hapa kuweza kuomba. Jumapili tutahitimisha tukiwa kanisani. Jumapili tutahitimisha tukiwa kanisani New Day Church kwa wale ambao wako Dar es Salaam. Walio mbali tutakutana kwenye live Insta, live streaming, and I'm going to pray with you. Mungu akubariki. Kila utakapokuja kanisani, I will personally anoint you for greatness. Kumbuka kujoin WhatsApp group, tumia 0755 311 006.
4, 0755 311 004. Barikiwe, Mungu akutunze, Mungu akupiganie. Uwe na usiku mwema. Asante sana kwa kunitazama. Mpaka hapo kesho, ni kipindi kile kile Tumaini Jipya, Tumaini Jipya live stream ukiwa na Pastor Nick Shaboka. Nakupenda na kuombea. Asante sana. Una issue yoyote, karibu DM, karibu WhatsApp. Barikiwe sana. Good night.